Na kwingineko, mkewe naibu rais Mchungaji Dorcas Rigathi ametoa wito kwa makanisa kushiriki katika kuwarekebisha wale waliopotea kwenye uraibu wa pombe na dawa za kulevya. Akizungumza baada ya kukutana na makasisi katika kanisa la Full Gospel mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, Bi Rigathi amewataka makasisi kuwa mstari wa mbele katika kupigania haki za mtoto wa kiume na kuwafikia wale walio katika uraibu wa mihadarati.
When you get a man who can respect women, you can bring up a man who is well educated, you bring up a man that is healthy. One thing you are going to get are good marriages. A good man will bring you, we give our girls a good husband. A good husband is a good father. So we give our children a good father. And a balanced family is that which when the head of the family is sober. But when the head of the family, who is a man, is drunk, is drugged, is abusing alcohol and substance, then gender-based violence is going to be everywhere. And my girls will be married by people who are not sober. Kwa hivyo kama kanisa tujibidishe, tuone tumeokoa mtoto mvulana. Mtanisaidia? Mtanisaidia? Ningewauliza na kusihi and to ask you and persuade you as the body of Christ, we must do something about the boy child. You must be the voice of the boy child. You must be the protector of the boy child. And when you protect the boy child, you have actually protected the girl child.